Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba bwana, mimi leo niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii bila kuchoka, bila kuacha, bila kuchoka na bila kuacha. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Alikiba. Mange Kimambi pamoja na Alikiba. Mange Kimambi tunafahamu ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba. Mange Kimambi anadai kwamba huku kwengine waga anashabikia kwa kipindi tu au kwa msimu tu, pale ambapo anafanya kitu kizuri. Kama ambavyo tuliona Diamond Platnumz kipindi cha nyuma alivyoachia mapini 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 mapini, mpaka Mange Kimambi bwana akaanza kucheza nyimbo za Diamond Platnumz na kusema Alikiba, tatizo lako unakaa kimya mpaka mashabiki zako tunaanza kuhamia kwenye upande mwingine ambapo wanatoa muziki, wewe umekaa kimya sana. Kwa hiyo anashabikia kule kwa kipindi, lakini yeye msanii wake mkubwa ni Alikiba. Juzi tuliona aliweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuweza kupata tuzo ya Trace Award kule Rwanda, unaona bwana. Lakini pia tukaona juzi pia ameweza kumpongeza Harmonize kwa kuweza kupata tuzo za African Entertainment Award USA, unaona bwana. So yeah, kwa hiyo anashabikia wengine kwa kipindi, kwa matukio maalum, lakini kwa Alikiba ndo msanii ambaye anampenda na msanii ambaye anamkubali sana. Kwa sasa Mange Kimambi anasema Alikiba bwana anakuja na jambo lake ambalo litaacha historia kwenye nchi ya Tanzania. Yaani tokea muziki wa Tanzania uanze, tokea Bongo Flava ianze, Alikiba anakuja na tukio ambalo litaacha historia, kwenye nchi. Na amemposti Alikiba, alafu anakuja na kusema kwamba Alikiba ana jambo lake kubwa la kusimamisha nchi. Alikiba ana jambo lake kubwa la kusimamisha nchi, anakuja nalo soon. Anasema sasa jamani mjiandae. Anasema na liko kwenye app tayari, nimeshaliposti. Ndio maana kawa kimya kidogo, anakamilisha mambo yake huku. Anasema Team Kiba piga kelele. Akaja akasema pia kwamba da kweli Alikiba bwana bado hajakuwa kisanaa mpaka unampushi wewe. Wakati wengine kazi kila kukicha kuwachafua, kwamba wakati wengine kazi kila kukicha kuwachafua tu. Hapa sasa ndo nimeelewa ukubwa wa Diamond Platnumz. Yaani yeye anapasua mtu, anampasua mtu yeyote, hakwamishwi tena. Kwamba yani yeye anampasua mtu yoyote, hakwamishwi tena na mtu. Anasema si mtu wala vikundi vya watu. Alikiba anakwama wapi tena? Pamoja na kuwa anakuandaa watu hivyo, lakini bado akitoa jambo lake inakuwa ni doro. Pole zake aisee. So hapa anaamini kwamba kama bado Alikiba anategemea boost ya kutoka kwa Mange Kimambi, it means bado hajakuwa kisanaa. Lakini anasema Diamond Platnumz bwana, yeye anapasua tu kwenye kila jambo ambalo waga analileta. Hajali, hategemei promo kutoka kwa watu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba we naye ndevu zako zinakushinda, umehamia kwa lokole. Anasema jinsia yako ipi? Upo kama Noeli. Huyu akaja akasema pia kwamba pita kushoto kule fala wewe, ulitumwa usome ujumbe wangu au unataka maneno machafu kutoka kwangu? Anasema kwamba mmesha pigika na maisha huko, mijusi wa hedi nyie, kazi kujibishana kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema pia kwamba nicheke ninenepe mie. Yakaja akasema ukweli usiopingika, bila shaka. Anasema pia kwamba huyu akaja akasemaje, Team Diamond Platnumz povu linawatoka kweli kweli. Mnaogopa mnasahau kwamba mmesahau msanii wenu bila Baba Levo maisha hayaendi, bila Juma Lokole daima no maisha hayaendi. Anasema pia kwamba hayo ndo maana ya kwamba ndo maana ya Alikiba, ndo maana ya Kiba pasua kichwa. Anasema na bado hujasema mpaka useme. Huyu alichokiandika mwishoni, baadhi ameanza vizuri. Anasema kwamba Team Diamond Platnumz maisha yao bila Baba Levo, yani Diamond Platnumz maisha yake bila Baba Levo, bila Juma Lokole hayaendi. Unaona bwana, so Alikiba kawa pasua kichwa kwao. Huyu akaja akasema kwani mbona Haya bwana, huyu hapa akaanza kutukana kwa sababu kwamba ushakuwa okay. Hapa naona ameanza kutukanana kwa sababu kwamba hana jambo huyo, labda Marioo ndo amtangulize mbele, lakini ye mwenyewe hana lolote. Yakaja akasema sasa wewe baniani wapi na wapi au kwamba wapi na wapi na mambo hayo jamani. Anasema kwamba ndengu imekuwa adimu, umechanganyikiwa. Anasema pembe za mbuzi waachie mbuzi wenyewe. Huyu ameandika mesali sijui nini hata sijaelewa. Kwa sababu kwamba usijiingize kwenye mambo haya kwamba watakutukana baadaye useme kwa vile umefanana na Manara. Anasema kwamba waachie wenyewe, haujifunzi tu. Yakaja akasema mjinga wewe aju. Hapo watu jamani wameandika madude gani haya? Anasema Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa wa East Africa, lakini haiwezekani hata siku moja watu wote wampende huyu baniani. Analazimisha. Anasema mimi binafsi Diamond Platnumz ni mtu wangu toka. Anasema tatizo kwenu Mbagala, toka tatizo kwetu Mbagala. Hapa nyumba mbele jarara. Namfuatilia sana. Yakaja akasema pia kwamba ukweli kabisa. Alafu jamani muoga muoga kweli. Ule wimbo wa Simba mnyama Marioo kumbe pia alikuwa anamsaidia kuandika. Yaani Alikiba sasa hivi hajui chochote, labda msemo wako amtangulize Marioo. Huyu akaja akasema pia kwamba hajawahi kuwa na maajabu Alikiba, tangu lini akafanya jambo lake kubwa kuliko la Simba. Yakaja akasema Simba jike, Simba dume hakai na Noeli. Kwamba Simba jike, Simba dume hakai na kina Noeli na Juma Lokole. Sasa kwamba kwa hiyo nataka alale na Zari Boss Lady ndio ujue ana jambo kubwa ama? Kwa sasa kwamba Noeli huyu huyu anayemdesign Alikiba always au? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ndo mfalme wa Tanzania, hakuna mwanamuziki mwenye uwezo kama wa Alikiba. Yakaja akasema Team Kiba gonga hapa. Kwa sasa kwamba hana maajabu yoyote. Anasema hilo jambo kubwa lenyewe litabuma. Kwa sasa kwamba naona huyu anaga heading ya kuchafua hali ya hewa. Kwamba bwana Mange Kimambi Alikiba anaga heading ya kuchafua hali ya hewa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sasa Alikiba hata akiandikwa amechafua hali ya hewa ataangaliwa na nani wakati ameshaishiwa? Ndio maana ukuti stori zake humo ndani. Hata Mange Kimambi mwenyewe anaona aibu kumposti kama amechafua hali ya hewa, maana anajua kabisa hatopata hela yoyote ile.